Na mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na Nasibu Junior, yani Tom Kaka. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni maisha ya sasa hivi ya Diamond Platnumz na mtoto wake, jinsi ambavyo Diamond Platnumz anacheza na mtoto wake. Walimwengu wamekuja wakadai ya kwamba Diamond Platnumz anampenda sana Nasibu Junior. Diamond Platnumz anajua kulea kinoma noma. Jambo ambalo limeumiza watu wengi ni kuhusu mtoto wa Hamisa Mobetto. Kitu ambacho anamfanyia Diamond Platnumz, wadau wanadai ya kwamba sio kitu kizuri. Moja ya video ambayo imeendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, mdau huyu hapa amekuja akizungumzia video hiyo akisema kwamba ila Diamond Platnumz anampenda sana huyu mtoto. Jamani, tuseme tu ukweli. Nyie hivi Hamisa anajisikiaje akiona video hii? Video hii Hamisa Mobetto akiona anajisikiaje huko aliko? Hebu tuitazame video hii ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii.
What's that? What's that? What's that? What's that?
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo inamwonyesha Diamond Platnumz akiwa na mwanae kipenzi Nasibu Junior au Tom Kaka, mlisi wa Diamond Platnumz, photocopy ya Diamond Platnumz. Moja ya video hii imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa anajisikia vibaya sana, ila sio mzungumzaji sema. Ila kwa Hamisa mimi najua ame move on, lakini anavyoona video za mtoto wa Tanasha Donna akicheza na baba yake anajisikia vibaya kinoma noma. Lakini huyu akaja akasema kwamba Hamisa alisha move on wala hana habari na hiyo familia. Unaambiwa Hamisa Mobetto ni watu ambao wame move on na wala hana habari kabisa na familia hii ya Diamond Platnumz. Lakini baba aelewe mtoto atakaye kuja kumsaidia huko baadaye, aache kubagua watoto. Baba elewa, ufahamu nani atakaye kuja kukusaidia huko mbele, acha kubagua watoto Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mpigie Hamisa simu umwambie hiki kinachoendelea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anajisikia kichefuchefu sana. Hamisa Mobetto huko aliko huenda akawa anajisikia kichefuchefu sana. Hamisa Mobetto ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz. Wamebahatika kupata mtoto ambaye ni DYLAN. DYLAN ni kama vile ametengwa na familia hii, amewekwa mbali na familia hii kwa sababu ambazo haziko official sana, lakini zinasemekana baba haamini kama yule ni mtoto wake. Na washajaribu kuthibitisha jambo hili, lakini baba akataka tena athibitishe, jambo ambalo lilimpelekea mama yake ambaye ni Hamisa Mobetto, mama wa mtoto, kukataa kwenda kuthibitisha kwa mara ya pili. Lakini kwa mara ya kwanza alikubali na ilithibitika kwamba mtoto huyu ni wa Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema Hamisa anajisikia kama mimba ilivyoingia, lakini aisee, Simba jibu Tom Kaka anakupenda sana. Simba jibu. Ni huyu hapa akaja akasema kwamba ningeshangaa sana haya matukio yapite alafu Hamisa astajwe. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa kweli hamna maana yule ni mzazi mwenzake, inauma maana yule ni mzazi mwenzake, lazima ajisikie vibaya, kuna namna yake. Ila Mondi naye sijawahi kumwona akiwa na mtoto wa Hamisa, sijui ni kwa nini. Lakini Mungu aendelee kumpa ujasiri Hamisa, inauma sana. Lakini huyu hapa akaja akasema hebu mwache Hamisa, mbona amejipatia kijana wake, mashallah, kivyovyote atakuwa tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hizo sare za jeshi si zilikusanywa jamani, lakini nzuri sana huyo mtoto Zuwe mbea bwana. Lakini huyu hapa Hakika Hamisa najua anajisikia vibaya sana huko aliko. Hakika Hamisa Mobetto anajisikia vibaya sana huko aliko. Nafikiria hata laiti ungelikuwa ni wewe, nadhani ungejisikia vibaya kwa hiki kinachoendelea. Mtoto wako nadhani hata kama akipunguziwa tu malezi fulani fulani na baba yake, alafu unaona upande wa pili mambo ni shwari shwari, lazima ujiulize sana, lazima ujute sana, lazima ujiulize mimi nina kasoro gani au mimi kuna nini ambacho kimetokea. Lakini katika familia haya mambo lazima yatokee. Haya mambo ni mara nyingi yanatokea sana. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.